Mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako ni Msukuma. Tumezoea kumuona akifanyiwa interview kwa sababu anamnyoa Harmonize na ni kitu ambacho kimezoeleka, sio?
Kimezoeleka ndugu yangu, kawaida.
Imekuwa kawaida sana.
Yeah.
Sawa, this time tumekuona bana, tumeona video clip ambayo tumeiona pia kwenye ukurasa wa Instagram kupitia Insta story ya Kajala. Lakini sababu kubwa ambayo mimi imenifanya nikutafute sio tu kuona unamnyoa Kajala. Nimeona pia amekuwish kwenye siku yako ya kuzaliwa.
Birthday yangu bana, I wish birthday madam pale. Sema asante sana, shukrani zangu ziende kwake. Mimi nashukuru sana kwa sababu pia anatambua mchango wangu.
Tunataka kufahamu Kajala umeanza kumnyoa lini? Umeanza kumnyoa kabla hajawa na Harmonize au umeanza kumnyoa akiwa na Harmonize?
Mimi nimeanza kumnyoa madam akiwa yuko na Harmonize. Yeah, kwa ndo nianzia pale, bosi anipigia simu bana, shemeji yako anataka atengeneze nywele, basi ndio tulianzia pale.
Na kwa sababu imekuwa ni kama kitu cha kawaida kwako, yani unafanya kama unavyonyoa watu wa kawaida, au sio? Tuambie changamoto ambazo unakutana nazo, kwa sababu yule ni mtoto wa kike na before inaonekana alikuwa ananyolewa na mtu mwingine, kwa sababu muda mrefu sana tunamuona Kajala ananyolewa na ananyoa, yani kwenye kusuka inakuwaga sio sana. Usumbufu ukoje?
Bana, kiukweli changamoto zipo. Changamoto zipo. Yaani in short kwamba changamoto kwa wateja, sababu yeye pia naye ni mteja, kwa hiyo changamoto zipo. Yeah, na changamoto zake naye.
Kama umekosea.
Zipo tu zinakuelewa kama atakwambia na hivi labda hivi. Yeah, kwa hiyo yani sipendi sitaki kupublish changamoto za wateja. Lakini sitapambana nazo tu hivyo hivyo. Sudi hakuna kazi sio na changamoto mzee wangu.
Na umeshamnyoa mara ngapi?
Ni mara nyingi sasa toka nadhani yuko na bwana mkubwa pale. Nishaenda mara nyingi nyingi sana, sasa siwezi kukumbuka. Na ile clip la sio kwanza, kuna clip tena nyingine hivyo.
Na ile siku wanavishana pete pia ulimtengeneza?
Nilikuwepo kabisa na shughuli yenyewe. Si unaona hadi picha mzee wangu hii hapa. Tumeweka profile picha hii hapa. Si unaona hii hapa. Hii. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho shughuli ya siku ya tukio yenyewe. Yeah, fanya mambo.
Kwa sababu ni vitu ambavyo tuliwahi kuvizungumza pia mara ya kwanza nakumbuka wakati na ofisi pale eneo lingine tuliwahi kufanya interview kwa sababu ya kumnyoa Harmonize. Umewezaje kubaki kuwa kinyozi wa msanii mkubwa na sasa hivi unamnyoa pia mwanamke wake ambaye ameshamvisha pete, ni mchumba wake, Watanzania wote wanafahamu. Kwako wewe umewezaje? Yani tuzungumzie nidhamu ya kazi.
Mimi nadhani kama ulivyosema kwenye kazi kuna changamoto. So nadhani ni uvumilivu tu katika kazi, kufanya kazi vizuri na mtu ataona kazi yako akaipenda. Kwa hiyo ndio connections zinavyoenda kwamba ukifanya kazi kitu kizuri kwa mtu, kwa sababu mimi ningefanya kitu kibaya kwa Harmonize ilikuwa sio rahisi mimi kufanyaje, kufanya kazi na mke wake tena. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa sababu pia mwenyewe aliniamini before mimi kuanza kumnyoa muonekano wa sasa hivi. Tulikuwa tunaweka rangi zamani. Kwa hiyo pia alikuwa anaweka rangi yake inakaa tu vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumuelekeza na bibi mama yake pale kwamba tufanye kitu kizuri kikatokea. Kwa hiyo hivyo yani.
Hajasema labda ninyoe kama yule alivyokuwa ananinyoa zamani?
Hamna. Hamna. Yeah, kwa hiyo yani kwamba anakuachia kichwa, fanya kitu kizuri. Mimi nakaa low cut fulani hivi nzuri imesimama, basi fresh tu tunafanyaga hivyo, anapendeza.
Na ni mara zote ukiwa unamnyoa Harmonize pia anakuwa anamlinda mke wake.
Anakuwepo. Sasa si mke wake jamani, muda wote wako wote. Kwa hiyo muda wote wako wote anakuwepo jamani.
Baada ya Harmonize kukuunganisha naye, mimi si kwamba sasa hivi akitaka kunyoa na kutafuta mwenyewe au still Harmonize ndo ana mawasiliano naye?
Harmonize akanipigia simu mimi, bana shemeji yako anataka kupaka labda kupaka rangi chapu, njoo nakuja. Ya, hivyo yani hata wengine pale kuna wasaidizi wake, bana shemeji anataka kupaka rangi hapa, na ananipigia simu naenda.
Unajua kukuishi kwenye siku yako ya kuzaliwa ni moja kati ya kitu ambacho kunakuwa kuna connection kubwa, yani ukaribu unakuwepo mkubwa zaidi. Kunakuwa kuna story zaidi ya pale, unajua zile. Unaweza ukatuibia siri kwa sababu inaonekana ni kama unanyoa lakini kuna vitu vingine zaidi tofauti na kunyoa.
Hamna, sasa ni nadhani tu mtu bana ukifanya kitu kizuri na ukawa na nidhamu na kazi yako, So vitu vingine vinatokea hivyo. Wewe ukishamheshimu mtu haumuishi tu kufanya kazi, mnakuwa like a friendly kama family. Ndicho kinachotokea mimi kwa wale mabwana wale. Kwa bwana mimi nakuwa ni zaidi sasa, yani hatuishi tufanya kazi, inakuwa ni kama familia sasa, kwamba ni familia ndio tukashare jambo lolote. Wanakuwa tarapati zao nyumbani pale, bana leo tunachoma nyama, mimi njoo bana mzee tuchome nyama tu. Hivyo kwa hiyo imeshakuwa sasa ni kama undugu sasa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo jema pia. Yeah.
Unaelekea tuseme ni mwanafamilia wa Konde Gang tayari?
Mimi ni yaani mimi kwa sababu vitu vingi kama hivi tunashare, just a family. Kwa hiyo yani unajua kwa share vitu vingi, anaweza mtu hata akafanya jambo lake akakualika. Kwa hiyo ni kama familia. Mimi naona kwangu the best imekaa hivyo. Yeah.
Wakati wanarudiana watu walikuwa wanaona kama vile ni story za hapa na pale tu, ni trending story, kiki na vitu kama hivyo. Wewe kinyozi ambaye unafika paka nyumbani ni kama vile ambaye aliyeenda kuhesabisha sensa alikuwa karibu anaona jinsi ambavyo wanaishi. Wewe ambaye unahudhuria pale kwenye matukio yako ya kufanya usafi wa kichwa, unaweza ukazungumza nini ile ya kawaida tu ile ambayo mtu yeyote anaweza akaizungumzia?
Bana kwenye kurudiana kiukweli Harmonize anampenda sana Kajala, wala sio yani watu wanapendana niseme, kwa sababu kwa watu wengine wasiojua walikuwa wanaona kama kiki, lakini mimi reality nilikuwa naona parody mshikaji ana unajua mtu ambaye mwenye hisia kwamba bana mimi sina furaha bila mtu fulani ndio furaha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kiko real, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
Kipindi analialia kwenye mitandao, uliwahi kumnyoa pia kipindi ambacho analialia?
Nishamuzuia sana yani, aka siku moja mpaka akawa anasema kwamba bana, kwa hiyo usionyeshe hisia zako kwa mtu unayempenda kwa kuogopa watu. Hapana, niacheni mimi nifanye ninachojihisi kwangu, kwa sababu pia simuingilii uhuru mtu kwenye maisha yake. Ninachohisi kwangu mimi kitanipa furaha, lazima nifanye. Ndicho anakisema mshikaji. Kwa hiyo hivyo yani vitu ndio nilikuwa nazungumza sana. Yeah, kwa
Sasa hivi unamnyoa, mabadiliko unayonaje?
wale wanapendana bana. Yaani swala la kupendana, wanapendana sana wote wanapendana. Yaani Konde anampenda sana mwanamke wake tena sana yani. So no real fake but mtu ambaye ana fake hamna. Kwa hiyo mtu ambaye anampenda, watu wanapendana. Madam naye anampenda mzee Konde pale. Kwa hiyo yani fresh yani.
Tuzungumze sasa kwenye biashara yako kwa sababu jina linazidi kuwa kubwa na watu ambao unawanyoa pia ni wakubwa. Mabadiliko ya biashara yakoje kwa upande wako?
Of course mabadiliko ya biashara inakuwa makubwa. Watu wanazidi kukuamini, unajua unapofanya kazi na watu kama wanazidi kuamini. Sababu mimi nimefanya kazi na watu wengine kupitia wao watu wamenipa watu wengine pia watu maarufu ambao wao waliniamini tena. Kwa hiyo nadhani kwangu ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Kinanifanya pia nakuwa kibiashara. Yeah.
Labda kuna jina au kuna namna ambavyo saizi watu wanakuchukulia kwa sababu umekuwa ni kinyozi wa mastaa kwa asilimia kubwa.
Yeah, of course brand lazima iwe kubwa kabisa, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi yani namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna watu wengine pia wanakuja wanatoka mataifa mengine kupitia watu wanaona. Mimi kuna watu hadi Nigeria huko, nikionyesha hata account yangu watu wana mablue tick, wanaangalia page yangu, wana like, wanafanyaje. Kupitia pengine imesababisha mimi watu wafuatia kuangalia vitu. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Kitu gani sasa ambacho unaweza kuongeza kwenye kazi yako? Kwa sababu tunaona kila leo kuna vinyozi wanatokea, kuna watu wanakuja wapya, kwa hiyo kuna time inaweza ikafika yule Msukuma ambaye anamnyoa Harmonize akashindwa kumnyoa labda kwa sababu kuna mtu mwingine ametokea kwa kuboresha kitu fulani.
Mimi niseme kwenye kazi bana ni kutoridhika. Kuridhika kwamba mimi najua mimi nisha hivyo. Yaani nitakuwa usiridhike na usibweteke, uwe ni mbunifu kila siku, utakuwa uongeze vitu vipya. Hicho ndo cha muhimu. Kwa mimi nadhani siwezi kusema naongeza nini, ile nitakuwa ni siri yangu sasa. Mtu akija nakutana nacho hicho kitu, anasema mbona nakutana kitu kipya kingine cha tofauti. Hicho ndo cha muhimu. Kwa hiyo tuongeze ubunifu na uzuri wa kutumia mitandao yetu vizuri na ubunifu katika mitandao na kufanya kazi zetu kwa upana mkubwa, kwa wigo mkubwa. Kwa hiyo naamini hakuna uchawi, tutafanikiwa. Hicho ndo cha muhimu.
Umeniambia brand imekuwa kubwa, kwa hiyo Saizi kuna maeneo hatukanyagi.
Ndio maana yake sasa ukitaka sasa unajua bana, maana yake ukisha brand ikishakuwa kubwa ni kusema kwamba nitakuwa ulinde brand yako sawa sawa, sio kila sehemu tu wewe unakuwa unakuwepo. Wakati wale wengine wanaokupa hiyo brand wanakuthamini, wanakuona wewe ni mtu mkubwa, alafu wanachukulia poa. Sio kitu kizuri.
Sawa, na tuibie siri bana, wale washikaji wananyoa kila baada ya muda gani?
Wala wananyoa bana. Kwa wiki hata mara tatu, kwa sababu wananyoa sana wale. Yaani wiki hata mara tatu. Wanapenda usmart. Hapa jana mimi nimetoa jana juzi ile, yaani kwa wiki nimeenda kama mara 4 wiki hii.
Hapo unamnyoa Harmonize na Kajala au Harmonize tu au
Harmonize wananyoa weke vizuri. Yaani hivyo yani wanapenda kupendeza. Oh, wanapenda kunyoa wala. Usafi kwao kitu kikubwa sana mimi naona.
Nafikiri mtazamaji wa Bongo Touch utakuwa umepata kile ambacho wengi wamekuwa wakikiona kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kumuona Kajala anashikwa shikwa kichwa afu Harmonize yuko pale analinda yule kijana.
Analinda mali yake bana kweli.
Ruhusu kabisa kutoka pale akaja kunyolea saluni kwako.
Yaani hata kama anaenda akatengeneze kucha anaenda naye, yule ni mke wake bana, ni halali yake. Kwa hiyo shamvisha pete, ni mchumba wake muda wote, anaenda kina naye, yaani ni halali yake. Kwa
Haijakulimit wewe kufanya kazi na wasanii wengine?
Hapana mzee wangu, mimi nafanya kazi na mtu yoyote pia, kwa sababu nikiangalia kuna kina kama kina Mario nifanya nao kazi, hata kina Rayvanny. Yaani mimi actually mtu anapoelewa kitu ninachofanya mimi kwangu. Kuna wasanii kibao wanakuja, hata nani yule nani akina Moko Genius wamekuja kunyoa hapa. Wakina wasanii wako wengi wengi sana. Yaani ni kwangu mimi mtu yoyote anayependa huduma mimi namhudumia. Kwa hiyo akichukulia matabaka ya kimuziki na kazi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na mtu yoyote ambao atapenda kufanya kazi na mimi, kazi yangu kaipenda, madam anilipe tu vizuri, tutakuwa tulipane makubaliano yetu. Basi. Sababu kama naona tafanya kazi na wachezaji tena wa mpira. Mimi ningekuwa na timu lao kaga na mnyoa Morrison yuko Simba, sasa hivi yuko Yanga tena. Kwa hiyo nikawa nisimnyoe kwa sababu yuko Yanga. Hamna, tunafanya kazi tu, maisha yanaendelea. Of course.
Kwenye kila kazi kunakuwa kuna vita za hapa na pale. Kwa upande wako wewe, kwa labda vinyozi wenzako na vitu kama hivyo, unapata maneno au unapata zile kwamba jamaa kuna namna fulani hivi anatumia vitu fulani hivi, mbona sisi hatupati hii michongo?
Sijajua, mimi sina vita na mtu yoyote. Labda kuna mtu ana vita na mimi, mimi sijui. So mimi ninachofanya, mimi ninachokiamini nafanya kazi zangu tu na michongo yangu fresh hivyo. Kwa hiyo atakayechukulia kwamba tofauti ni yeye. Wapo ndio watu wana hivi na hivi. Lakini mimi ninachokiamini kufanya kazi tu nzuri. Hakuna mtu atakayekuja kusanii, atakayekuja kuacha kupenda kazi yako kama unafanya kitu kizuri. Hicho ndio kitu cha muhimu cha kuwashauri mimi vijana wenzangu.
Basi sawa, mimi nafikiri hiko ndio kilikuwa kikubwa zaidi na ambacho tulikuwa tunatamani kufahamu kutoka kwa Msukuma Cutting. Sasa hizi tuseme unapatikana pale pale mpakani na nini na nini?
Hapa ni mpakani, hapo hapo tu mpakani, patikana mpakani center, yani mpakani kituoni. Ukishuka tu hapo kulizoka Msukuma unafika mpaka ndani hapo. Kwa hiyo page yetu iko hapo, location Msukuma Cutting underscore TZ. Namba za simu ziko pale, location ni Mwenge mpakani. Ukifika hapo umeshafika ofisini kabisa, ukipiga simu mpaka ndani unaingia. Asanteni sana.
Bana, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram kama Bongo Touch ili kuendelea kupata update zote ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku. Nilikuwa na Msukuma Cutting, nafikiri hatuna la ziada.